Wanawake watano hatuwahitaji katika maisha. Huu ujumbe wa nne, na kila mwanamke ambaye ana hizi sifa tano hapa katika makameramani hakuna anayemtaka wala hakuna mwanaume anayemtaka, na ataachika sana na atapata tabu katika maisha yake, na atakuwa ni chukizo mbele ya watu na mbele ya Allah. Mwanamke namba moja ni mwanamke ambaye kamfanya mume wake kitega uchumi ATM. Kwa kweli wanawake hawa wanakera sana. Mwanamke ambaye kila saa na kupiga wanasema fix, nimeagiza kitu fulani, nadaiwa kitu fulani, nafanya hivi, yani uongo uongo, mtoto alikuwa anaumwa na hivi na hivi. Umeelewa sawa sawa. Ukienda huko sijui nilipofika pale mama aliniagiza maneno, yani kila siku kuna kamchango, kila siku kuna kamchango. Ukisahau pesa kwenye nguo huikuti. Kila saa yeye anawaza tu na nini, mbona hujanipa, mbona hujafanya hivi. Yani unakuta ili acheke na wewe pochi lako liwe limetema. Wanawake hawa juzi tulivyokuwa ndani hatuna kitu ndo palichimbika. Huko nje tu tuambia si utoke tu bwana, kwani waliokuwepo huko nje sio wanaume? Mwanamke anayekupenda anapenda muda wako. Mwanamke ambaye hajakupenda anapenda michuzi yako, pesa zako. Wewe mwenyewe hung'ari, lakini wallahi mwanamke anayekupenda hata ukimpa pesa yake, yani wewe sasa hivi unampa mkeo shika milioni, ukija hana hata shilingi. Hizi pesa umepeleka wapi? Kanunua mapazia, kakununulia nguo, kakufanyia hivi, karekebisha TV. Kwao hajapeleka hata kidogo, naye kwake analiona kubwa. Lakini mwanamke ambaye hajakupenda, hata umpe nguo hela za mapazia, atanunua moja, zingine anajua alikopeleka. Mwanamke wa sampuli hii ni tatizo. Mwanamke wa pili, chukizo. Anayemchukia na kumdharau mama yako mzazi au mzazi wako na kuchukia ndugu zako, hili tatizo. Pale kwako anataka uweke ndugu zake tu, wakija ndugu zako anawanyanyasa. Tena mara nyingine pengine una watoto wako kwa mama mwingine alifariki au mlitengana, hilo ni tatizo kubwa sana. Hilo ni tatizo. Mimi sijaja kulea watoto wa mtu hapa, na huyu mamako mimi siwezi kuishi naye. Na wakati mwanamke anayekupenda hupenda sana ndugu zako, hupenda mama yako, lakini huyu anamnyanyasa kabisa mama yako, hili ni tatizo. Alafu na wewe bado umemkumbatia kiasi kikubwa, hii ni shida kubwa sana.